Uliofanywa mwezi Machi mwaka huu na huduma ya polisi ya Kenya umeonyesha kuwa viwango vya kujiua nchini, wahusika wakuu ni jinsia ya kiume kwa asilimia 76.3 na wanawake kwa asilimia 23.7.
With these truths and the realities, do we continue saying that we are going to continue mining data on matters to do with women in terms of gender? Are we going to disadvantage men where they
Hizi ndizo idadi zinazojulikana, na kwa wale ambao hulia kimya kimya ni gani? Wale ambao hisia zao zimefungiwa rohoni kwa sababu jamii imetoa taswira ya wanaume kama wenye ujasiri mithili ya simba, ujasiri ambao haufai kufifia wakati wowote na kuwaacha katika hali ya kutatanisha.
Mwanaume anakaa ni kama mawe ama kijiti, ile labda ugonge ndivyo ivunjike. We don't take him as someone with emotions and feelings. From the word go, the challenge that we have with our society and many things is we do not look at the root cause of problems. What looks juicy is responsiveness, but not prevention.
Kutokana na hulka ya wanaume kunyamazia masaibu yao, wengi hufa na hata kupatwa na msongo wa mawazo. Daniel Matakaya mnamo mwaka 2013 alijipata katika hali mbaya asijue namna ya kujikwamua.
At around 5:30 in the morning, I was so tired, so I went to sleep. My ex-wife was in the house. A few minutes as I was sleeping, she woke up and poured sulfuric acid on my face and ran away. So my face started burning. Yeah, the invincible burns. So I woke up to try and get some water to stop or to reduce the burns. And when I stepped on the floor, I felt a shock. She had gone ahead and connected electricity, the heater, the one we are using to kuchemsha maji. Yeah, so and poured some water on the floor. So when I stepped on the floor, I felt a shock. I screamed and my colleagues came for my rescue.
Anasema matokeo yake yalichochea kuanzisha mradi alioita Dan Shishe ili kuwasaidia wanaume kujieleza wakati wa dhiki.
I realized that men don't have the space to talk about what they are experiencing, to talk about the violence. So this organization was mainly to give men and boy child, men across all ages, a safe space, a safe space to talk about violence, a safe space to talk about what they are going through.
Kupitia mradi huu, nambari isiyotozwa malipo ya 1196 iliyoanzishwa mwezi Juni mwaka huu imetoa fursa kwa wanaume kote nchini kujieleza na kushauriwa vilivyo.
Instead of waiting for the COVID-19 kurudi chini, ndio tusaidie watu, we launched an online counseling whereby we have a telecounseling, we have a toll-free number which is 1196, specifically for men, to provide a psychosocial support service.
Tangu mwezi huo, kaunti 43 zimeripoti visa vya unyanyasaji wa wanaume kupitia nambari hiyo, na kwa sasa kaunti nne pekee zikiwemo Wajir, Marsabit, Mandera na Garissa hazijatoa majibu yoyote. Kaunti ya Nairobi inaongoza kwa asilimia 42 ya majibu, ikifuatwa na asilimia 6 kutoka kaunti ya Kisumu na Kiambu. Mombasa ina asilimia 5, kaunti za Siaya, Kisii na Nakuru zikiwa na majibu ya asilimia 4. Edward Miheso alifaidika kutoka kwa mradi huu, anaelezea kilichomchochea kupiga nambari hiyo.
Covid ikakuja ikasambika, ikaniumiza sana kwa sababu vile walitangaza tu mtu wa kwanza amekufa, kampuni ikafunga. Kufunga na sina anything, sina mbele na nyuma, kwa sababu tulikuwa tunatemea, tulikuwa na maloni. Sasa kufunga kazi, sasa unaanza zero. Mwanamke ndio bado alikuwa anafanya kazi, sasa shida imeanzia hapo.
Hawezi kununua chakula, nikule, unaniambia enda tafuta, hujui utatafuta wapi, kila mahali ukienda imefungwa. Akikuacha kwa nyumba ni shida, inafaa utoke mapema kabla yake, unamwambia unaenda kutafuta kazi, labda watu unaenda kupanga tu kwa sababu hujui utaenda kutafuta wapi.
Edward alijaribu kujitia kitanzi, siyo mara moja au mbili, na wakati alipolemewa hakuwa na nguvu tena ya kuendeleza kauli mbiu ya mwanaume ni kuvumilia.
Karibu mara tatu hivi. Tuna wakati mwanamke anakugombanisha mbele ya watu, inafika mpaka unaona hata heri uende kwa ununue kamba ujinyonge, ama ukunywe sumu, ama hata uende uanguke tu kwa gari ya moshi tu hiyo na ikukanyage na uishe hivyo tu na ipatikane. Unaangalia unaona hata watu wanakufa huko COVID, ni watu tu kama wewe na watu wakubwa wanakufa. Sasa wewe ukikufa na huna kitu, lakini inafika mahali tu ukipiga hiyo namba unaona unapata usaidizi.
Visa vya waliojitia kitanzi eneo la kati kwa muda wa miezi 6 iliyopita vimefikia watu 93 katika eneo la Mlima Kenya, 84 kati yao wakiwa wanaume na wanawake 9. Kaunti ya Kiambu na Kirinyaga zinaongoza kwa visa 25 katika kila kaunti, zikifuatwa na Nyeri visa 17, Murang'a visa 16 na Nyandarua visa 9.
Shida zaidi inatokaga na pesa na kazi. Ukikosa kazi, mnakosana pale kwa nyumba na unashikwa na hiyo stress inaingia kwa roho. Sasa unaamua hata kukula sumu ama kujinyonga.
Ni vizuri kuongea kwa sababu ukinyamaza hivyo hiyo shida inakuumiza, hata inaweza kukupatia shida kwa mwili wako. Ni vizuri kuongea na wenzako, labda unaweza pata usaidizi kuliko unyamaza alafu hiyo shida ikuletee baadaye madhara kwa mwili ama ujimalize kwa hiyo njia. Juu kama saa hii hakuna mahali utaenda ati uende kukunywa, saa hii kumefungwa.
Hofu ikiendelea kusambaa na makali ya janga la korona kusababisha watu kuwa na wakati mwingi nyumbani, kuna uwezekano wa visa vya kujitia kitanzi kuongezeka. Wataalam wanasema kuwa kutoshirikiana unachangia watu walio na msongo wa mawazo kujipata katika hali hatari zaidi.
Allahu Akbar.
Mashirika ya kidini yamekuwa nguzo kuu kwa waathiriwa hawa na kujitokeza kuhakikisha kuwa wanatoa nafasi iliyo salama kwa wanaume wanaopitia msongo wa mawazo.
We have encountered also suicide cases from men, women, and even the young people who call us and say, we have come to the end. We feel like we want to end our life. And from there, our counselors are able to journey with them immediately. That one you don't keep, you don't give an appointment of a later date. You engage the person right from that moment, get as much detail as you can, stabilize the person, and know also the support system that they have around them.
Utajiri siku zote umeonekana kuwa ndio maisha ya raha mustarehe, lakini afya ya akili ni dhahabu kubwa zaidi mtu kuwa nayo maishani. Nanok Lauren, TV47.